Maybe mtakataa, lakini hivyo ndivyo ambavyo najua. Kwa hivyo mwandishi huo wimbo anaitwa Spafford Horatio. Spafford Horatio. Nakupa title ya sermon. Andika "It is well despite challenges." It is well despite challenges. Mwingine ataandika "Despite challenges it is well." Yote ni sawa. Despite challenges it is well. It is well despite challenges. Tukitumia Kiswahili ya wimbo tutasema ni salama. Ai, umekosea. It is well despite challenges. Ni salama. Ni salama. Asante. Ni salama licha ya changamoto. Ingawa kuna changamoto, ni salama. Hiyo ndio sermon yangu ya siku ya leo. Kwa hivyo mwandishi wa huo wimbo anaitwa Horatio Spafford. Ametoka mahali kunaitwa sasa hii jina, wacha niambie mwalimu awaambie.
Chicago, Chicago.
Asante. Ametoka huko. Kwa hivyo Spafford alikuwa anaishi katika huo mji uko USA, hiyo eneo. Alipokuwa anaishi hapo, hiyo ni enzi za 1960s. Kwa hivyo kulipofikia 1970s, alianza sasa kukutana na kitu inaitwa changamoto. Akaanza kupambana na changamoto tofauti tofauti 1970s. Alikuwa ameoa mke alikuwa anaitwa Hannah. Jambo la kwanza lililotokea, alipoteza mtoto wa kwanza wa kijana wa kiume ambaye alikuwa na miaka 4. Akafa kwa sababu ya ugonjwa wa moyo. That is 1970s. Alipopoteza mtoto wa kwanza wa kiume ama wa kipekee wa kiume, alibaki na watoto wengine watatu. Kwa hivyo Horatio alikuwa ni Mwadventista, na kando ya hiyo alikuwa ni mfanyikazi na alikuwa ni lawyer. Was a lawyer. Alikuwa ni mfanyikazi na alikuwa ni tajiri sana. Kwa hivyo alikuwa anaishi maisha ya kiutajiri. Alikuwa na biashara yake karibu na nyumbani. Vile unaona mtu anajenga nyumba za nyuma, alafu kuna za mbele anaweka duka. Kwa hivyo alikuwa na duka kubwa sana, na kando na hiyo alikuwa na biashara zingine tofauti. Baada ya mtoto wake kufa kwa sababu ya ugonjwa wa moyo, akapoteza mali zake zote. Kwa njia ipi? Nyumba ilipata moto. Mahali alikuwa anaishi, mahali pa kuishi, mahali pa kulala kukachomeka pamoja na duka lake lile lilikuwa na biashara. Ilipotokea hivyo, aliamua kuhama, kuondoka mahali kunaitwa, mahali mmeambiliwa, mpaka mahali kunaitwa London, kuanzia biashara ingine huko na kuishi maisha mengine huko. Akaacha mke wake na watoto wangapi? Wangapi? Kuna wale wanasema wanne. Watatu. Wakabaki huko nyumbani. Alipoenda, baada ya muda mfupi, maisha yakaendelea kuwa mazuri mahali kunaitwa London. Akaambia mke wake na watoto wake watatu, vile mtafanya, mtahama mnikute London.
Kwa hivyo walikuwa wahame kutoka nyumbani waende London. Wakapitia mahali kulikuwa kunatakikana watumie kitu inaitwa boat, ship. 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 Ndivyo nilifunzwa na mwalimu wangu wa Kiswahili kwa Kimombo, ndivyo alinifunza mimi. Kwa hivyo alipokuwa wanaitumia, walifika mahali meli ikafanya nini? Ikazama. Ilipozama, mzee alipokuwa huko London akaona kwa TV meli imezama na watu wamekufa 226. Alipokuwa anakawia, message ikakuja kutoka kwa mke wake Anna. Ikasema, safety alone, what should I do? Safety alone, what should I do? Mtakatifu, zungumza nasi kwa it is well. Wanafunzi wanapokuwa shule, kwa sababu pia mimi nimekuwa mwanafunzi kwa miaka 4 na zaidi ya hiyo nilikuwa mwanafunzi kwa shule inaitwa ya msingi. Sijawahi fahamu kwa nini inaitwa shule ya Umoja, lakini nilikuwa huko. Kwa hivyo wanafunzi kwa njia nyingine wanakutana na changamoto katika maisha ya kusoma. Kuna hali ya kukosa school fee, kuna hali ya kulala saa 9 unaamka saa, kuna wale wanalala saa 9, mtu anaamka saa 11. Nili experience hiyo. Kuna wengine wanalala saa 4 wanaamka saa 10. Kuna wengine wanalala saa 5 wanaamka saa 10 kamili. Hiyo ni nini? Ni changamoto. Kuna wale wataongea Kimeru wachapwe, waadhibiwe. Kuna wale watakutana na changamoto zingine tofauti tofauti. Hiyo ni hali ya maisha ya kusoma. Tukienda nje ya shule, kuna yule atafanya biashara yake kwa muda mfupi ikatae kufaulu ama iishe vile ya mtu anaitwa Spafford iliisha. Kuna yule atakuwa na watoto wake awapoteze kama vile Spafford alipoteza watoto wake 4. Maisha tunayoyaishi. Lakini kando na hayo, tunajifunza kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana siku ya leo, kwa sababu sitafanikiwa kuwa hapa during your prayer days to form force, nitawaambia kwamba ingawa kuna changamoto tofauti tofauti katika maisha ya kusoma, kuna kufaulu. Ingawa kuna kukataa kufaulu kwa masomo, kwa sababu si lazima ufaulu, kuna maisha mengine yasiyo ya elimu. Hapo hamsemi amen, lakini mimi nasema amen. Ingawa unaweza fanya course ambayo unaitamani ikatae kuwa ya mafanikio na ya faida na ya kuajiriwa na serikali, bado kuna mafanikio. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na hayo, nataka mjue ya kwamba hakuna mahali ambako kuna mafanikio bila changamoto. Tuingie katika Biblia tujifunze watu wawili ambao walitaabika sana na mwishowe wakafaulu. Mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Job, Ayubu. Ni matatizo gani ambayo haujui ya kuhusiana na Job? Ayubu alikuwa ni mtu mwaminifu. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anaangaliwa na kila mtu akiwa mtu mkamilifu sana. Lakini tazama maisha ambayo anaishi. Kipindi fulani kilifikia, Ayubu akapoteza watoto wake wote. Baada ya kupoteza, wacha Niwaambie, hakuna ugonjwa mbaya kama ukoma. Zamani ukiwa na ukoma ulikuwa unapatiwa kitu inaitwa, usiseme na Kimeru, sema na Kiswahili. Ilikuwa inaitwa nini? Katutwala. Kwa hivyo ulipokuwa unapatiwa hiyo, unaiweka kwa mguu wako na unakuwa na sauti kubwa. Ule wimbo wa Washani, kwa sababu hawakuwa wanaruhusiwa waingie mahali wengine wako kwa sababu ya ukoma. Kwa hivyo wakati fulani ulipofikia, Ayubu akakuwa ni mgonjwa wa ukoma. Lakini kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya, mke wake akamwambia, hauwezi ukaishi hivi, ni afadhali usiwe hai kuliko kuwa na ugonjwa wa ukoma. Kwa hivyo fanya jambo hili, mtukane huyu Mungu ufe. Bwana asifiwe. Kuna kutukana Mungu unakufa. Akamwambia mtukane Mungu afe. Ayubu alimwambia nini? Soma vile alimwambia. Ayubu ni 2:9.
Inasema, ndipo mkewe akamwambia,
Inasema, ndipo mkewe akamwambia,
je, wewe hata sasa wajigambana na unyenyekevu wako? Umkufuru Mungu ukafe.
umkufuru Mungu ukafe. Fanya hivi, mkufuru Mungu ufe. Wacha niwaambie, kuna hadithi moja. Mimi nilikaa chini na mzee mmoja ni wa Mau Mau. Ni wa Mau Mau. Nikamuuliza maswali, lakini nitakwambia story moja ambayo aliniambia. Kuna kahadithi aliniambia. Sasa nilikuwa namuuliza, yaani mlifaulu, huyo mzee ako na mke wake hayuko, lakini mzee ako. Nikamuuliza, yaani mlifaulu kupigana na hao wazungu wakaondoka? Kwa hivyo tulipoendelea kuzungumza ile story, akafikia mahali fulani akaniambia, kijana, acha nikwambie. Siku moja tukiwa tumetoka Mount Kenya tukielekea, kuna kamlima kengine aliniambia, sababu mimi sikusoma jiografia nikasahau. Akaniambia tulipokuwa tunapitia hapo tukapatana na wazungu. Na hiyo wakati tulikuwa tumeandikwa wazee wa Mau Mau waliokuwa wanajua kusoma. Tulikuwa tumeandikwa kwa karatasi. Na hiyo karatasi ilikuwa inaishi na secretary. Kwa hivyo tulipokuwa tunatoka tulikuwa na huyo secretary. Tulipopata patana na hao wazungu wakatukimbiza. Na walikuwa na mabunduki yao. Kwa hivyo walipofikia mahali tuko karibu kufikiana, tukaona tutamalizwa. Tukakimbia, tukaacha yule secretary ambaye alikuwa ni msichana ama mwanamke. Tulipomwacha akapigwa risasi ya mguu. Na alikuwa na kile kitabu. Vile alivyofanya, alichukua kile kitabu kwa sababu wakijulikana wale wanajua kusoma na ni wa Mau Mau watauawa kule kijijini. Yule mama akafikiria, akasema, kwa sababu mimi naenda kufa na sitaki matatizo yabaki kwa wengine, nitajipanguza na hiki kitabu. Akachukua kile kitabu akajipanguza nacho, ile damu akapanguza yale majina yakapanguka. Maisha ambayo wanadamu wanaishi ni maisha ya kitofauti. Kwa hivyo maisha ambayo Ayubu alikuwa anaishi pamoja na changamoto ambazo alikutana nazo, aliambiwa mkufuru Mungu, mtukane Mungu wewe ufe. Akaambia mke wake, soma, sitaki kuegelea.
Je, hekima alii?
Je, hekima ali hekima, tunaposema analia tunamuweka katika hali ya nafsi ai, nafsi ai. Tena kitu inaitwa hekima Busara, maarifa inakuwa katika hali ya dhania. Kwa hivyo tunaposema hekima analia, tunamchukua anakuwa mtu, tunamuweka hapa anasimama, tunamwambia lia. Hekima. Unachukua hekima unamleta hapa, unamwambia kaa hapa. Kwa hekima lia. Kwa hiyo Biblia inasema nyinyi hamsikii hekima akilia.
Inaendelea na kusema,
Ilikuwa Methali 8 mstari wa kwanza.
inaendelea na kusema ufahamu hatoi sauti yake.
Inaendelea kusema ufahamu naye. Kwa hivyo ufahamu ako katika hali pia ya dhania. Ni kweli ama ni uongo? Sijamsoma Kiswahili vizuri. Kwa hivyo hekima naye tunamleta hapa. Hao ni watu wawili wanalia. Wanalia kwa sababu Ayubu anaambia mke wake, unaongea kama mtu mpumbavu. Ukikataa hekima akae kando pamoja na nani? Na ufahamu. Wewe utakuwa aje? Utakuwa nani? Kwa hivyo ili usikuwe mpumbavu, ndio maana Biblia nayo inasema fanya nini? Methali hiyo 4:13 inasema ili usitoe, hatutaki utoe ufahamu uweke kando pamoja na hekima, ubaki kuwa mpumbavu.
Inasema
Kwa hivyo Biblia inatuambia nini?
Methali 4:13, mkamate sana elimu,
Mkamate sana elimu, usiachane na elimu aende zake.
usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
Mshike. Bwana asifiwe. Hekima ni nini? Elimu ni nini? Elimu ni nini? Wangapi wananifuatilia? Kwa hivyo ukiachana na elimu akienda, ujue hutamshika tena. Kwa sababu ipi? Tazama ambao waliachana na hekima na wakiwa wanashauriwa na the best person, the wisest person anaitwa Solomon. Anawashauri wamkamatie hekima, lakini wanapoachana na hekima ama elimu, anaenda, wanajaribu kumfuata, unakuta mzee ako na familia, ako na watoto na anajaribu kusoma apate elimu, na aliachana na elimu akaenda zake. Unapokuwa mwanafunzi unakuwa na nafasi nzuri sana ya kumkamatia elimu. Kumkamatia elimu ni kwa njia ya kusoma sana. Unasoma ukiwa mwanafunzi ili elimu isiachane aende zake. Na wacha niwaambie, sio lazima usome uwe daktari. Sio lazima usome ukuwe mwalimu. Lakini la muhimu ni kwamba usiachane na elimu. Mtafute iwezekanavyo. God is good. Kwa sababu ukiachana naye akienda hivi, kumkamatia sana ni shida. Tunapokuwa na nafasi nzuri kama wanafunzi ya kuwa mwanafunzi, hii nafasi kama kwa wanafunzi wa Kiutine ni ya miaka 4 pekee. Ukiachana nayo inaisha, ni hivyo. Lakini pia elimu inatufahamisha kujua mazuri na mabaya. Nafikiria mnakumbuka nikiwaambia mtu mmoja ambaye alitumia akili yake vizuri sana. Kuna mjamaa mmoja alikuwa na harusi. Harusi. Nini? Nini? Harusi. Kwa hivyo sisi pastors ndio tunashikanisha harusi. Sasa kuna pastor mmoja alikuwa amesimama hapo akaambia mwanamke, sema nitapenda huyu mume mpaka wakati kifo itatutenganisha. Akasema hivyo.
Jamaa akafikiwa. Sema nitampenda huyu mke mpaka kifo itakapofanya nini? Tutenganisha. Jamaa akamwambia pastor, you are wrong. You are my pastor but you are wrong. Akamuuliza nini shida kijana? Akamwambia hata kifo haitutenganishi. Huyu mke nitampenda mpaka tukufe pamoja. Akaambiwa it is well. Ni sawa. Harusi ikaisha, wakaenda nyumbani. Wakaenda wakaambiana, unakumbuka ile ahadi yetu? Kifo haitafanya nini? Haitatutenganisha. Kwa hivyo tunaishi maisha ya upendo. Ninyi watu hamjui upendo. Hamjui upendo. Kwa hivyo jamaa mmoja naye alikuwa na familia yake. Alipokuwa na familia yake, akakuwa anagonga mke kila siku. Kila siku. Ikipita kiasi ni 1 week. Hiyo wiki ni ya neema. Hiyo ya neema ikiisha ni mapigo tena. Kwa hivyo akaamua kufukuza mke haihesabiki. Haihesabiki. Siku moja akasema nitaenda kupewa mashauri na jamaa mwingine. Huyo mke ambaye alisema watatenganishwa na kifo walikuwa wanaishi kwa mlima. Mzee sasa amezeeka, ni mkongwe, amekula sukari mingi, anaishi sasa hapo anangojea kifo. Akaambiwa, nimekuja unishauri, kwa nini naona maisha yenu mnayoyaishi ni ya upendo hivi? Akamwambia, kijana, keti hapa. Kijana akakaa. Akamwambia, mimi siku ya wakati tulikuwa na harusi nilisema kifo haitatutenganisha. Tulipomaliza harusi tuliamua kuenda mahali kunaitwa wapi? Honeymoon. Hey, mnapenda hiyo nayo. Kwa hivyo walipoamua kuenda huko, akamwambia tulitumia farasi. Mke akaenda na farasi yake na mimi yangu. Sasa mke anakimbia ako mbele, mimi namfuata nampita. Nilipompita sana akaniita, nikamngojea kidogo. Nilipomngojea tukaendelea na safari. Tukafikia mahali nikaona nitamwacha sana, nikaamua nipite kiasi. Alipokuwa amenipita na 1 meter to 2 meter, tukafikia mahali farasi yake ikakuta kashimo, ikaanguka. Kawaida farasi ama mtu akikuta shimo, mguu ingie ndani ama ugongwe, atateleza. Akiteleza hataanguka. Kwa nini? Kwa sababu kuna methali inasema kuteleza sio. Kwa hivyo hataanguka, atateleza tu. Kwa hivyo farasi ikateleza, haikuanguka. Mke akasimama akaiambia moja. Wakaendelea na safari, wakaendelea na safari, wakafikia mahali pengine, farasi tena ya mke ikakuta kanjiwe, ikagongwa tena, haikuanguka tena, kwa sababu hiyo pia ni kuteleza mara ya pili. Ikateleza, ikafanya hivi, unaona vile akasimama tena akaiambia mbili. Wakaendelea. Walipokuwa wanaendelea na hiyo safari, mume anakosa, leo nimeoa mke mwenda wazimu. Anaenda akihesabu moja mbili na farasi. Wakaenda wakaenda, ikakuta shimo ingine, ikateleza tena, lakini haikuanguka pia mara ya tatu. Mke akasimama tena, akaiambia tatu, akaiua, akaikata shingo. Jamaa kwa sababu farasi ni zake, akashuka sasa na ile inaitwa kierere. Sasa umefanya nini? Na ile kutetateta kidogo, akamwangalia, akamwambia moja. Akamwambia we panda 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 tuendelee. Akapanda kwa farasi, wakaendelea na safari. Akamwambia wewe kijana, kutoka hiyo siku sijawahi, tunaishi kwa amani. Tunaishi kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu yangu ni moja. Niko naoga angalau hata katika uzee Ikifikia mbili, kabla tufikie ya tatu utakufa. Sasa akamwambia mimi naendelea kumpenda na kumpenda na kumtunza kwa sababu kuna jambo nilifahamu kutoka kwa mke wangu. Bwana asifiwe. Jamaa ana apply nini? Kitu inaitwa elimu, kitu inaitwa hekima, kitu inaitwa busara, kitu inaitwa maarifa. Na ndio maana Biblia inatuambia tuwe na maarifa, tuwe na hekima. Kwa nini? Kwa sababu tukiachana na elimu iende, hatutaishika tena. God is good. Ayubu hiyo 13 mstari wa 15. Soma 15.
Katika kitabu cha Ayubu 13:15 Biblia inasema hivi.
Inasema
Inasema, tazama,
tazama.
atainua, sina tumaini.
Hiyo ni 13:15. Ayubu.
Tazama,
Soma.
samahani. Inasema hivi, tazama, ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
Tazama ataniua, sina tumaini. Kwa hivyo Ayubu anapokutana na changamoto anaamua kusimamia Mungu wake. Ndio maana anasema ingawa mke wangu kwa kukosa hekima, kwa kukosa busara, kwa kukosa elimu, kwa kukosa, yani kwa kuwa na upumbavu wake wote, ananiambia nimtukane. Aha, nitaishi kwa upendo na kumheshimu Mungu kutokana na hekima na busara na maarifa niliyo nayo. Huyo ni Ayubu anazungumza katika Ayubu 13 mstari wa 15. Unapokutana na changamoto, unaamua kumsimamia Mungu mpaka wapi? Unapokutana na changamoto hapa shuleni, unasimamia Mungu mpaka kwa lipi? Unapokutana na changamoto huko nje, unasimamia Mungu mpaka wapi? Lakini licha ya changamoto kuna mafanikio. Baada ya Ayubu kuteseka na kukutana na mambo hayo yote, mwishowe alifaulu na akapona na akapata watoto wengine. Bwana asifiwe. Licha ya wewe kuamka asubuhi kuchapwa ama kuadhibiwa, licha ya wewe kukosa karo, bado kuna mafanikio. Amen. Licha ya biashara za watu kuwa mbaya, kuna mafanikio. Kwa sababu maisha tunayoishi ni ya changamoto, lakini kando na changamoto kuna mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu mnajua hadithi ya mtu anaitwa Yosef. Licha ya kukutana na mwanamke ambaye alikuwa anataka kumharibia maisha yake, kuna mafanikio. Licha ya kuwekwa gerezani kwa miaka, bado kuna mafanikio. Kando na mambo yote ya changamoto tunayokutana nayo kama wanafunzi, kama watu tofauti tofauti katika biashara zetu, kuna mafanikio. Kuna mafanikio licha ya changamoto. It is well despite challenges. Horatio Spafford alipoandikiwa barua message inasema safety alone, what should I do? Akanyamaza, hakujibu lolote. Mke akaenda akamkuta London, akamwambia wakati tulikuwa tunakuja Tuliyokuwa tunatumia ilizama, watu 226 wakafa, wakiwepo watoto wetu watatu. Spafford akalia akanyamaza. Unajua kuna kitu inaitwa kulia na kunyamaza. Unalia, unalia, unalia. Kama ni mimi nakuangalia tu, unalia, unalia. Naenda hapo kando na kungojea umalize kulia. Ukimaliza unanyamaza, unakuja. Ukikuja nakwambia good, you are through. Naliambia bado. Nakwambia there is a time still. Go and continue crying. Kwa hivyo Spafford akalia, akalia, akanyamaza. Aliponyamaza akakuta mke wake bado ako na huzuni. Walipoendelea kukaa London, biashara ambayo alikuwa nayo, kwa sababu baada ya kulia waliendelea na biashara, ingawa walikumbuka miaka 40 iliyokuwa imepita. Nayo ni ya nini? Wakati hiyo boti ilizama, walikumbuka boti ingine ilikuwa inaitwaje? Good. Walipoikumbuka wakakumbuka maisha yaliyotokea huko, wakasema tunaendelea na maisha. Baada ya hapo biashara ya Spafford tena London ikapatwa na moto, ikachomeka tena. Akabaki Spafford hana kitu chochote, ni maskini ohae, ana nyuma ana mbele. Spafford akaandika, although all those things has happened to me, it is well with my soul. Bwana asifiwe. Licha ya changamoto, it is well with our souls. Licha ya kupoteza kazi, it is well with my soul. Licha ya kuwa na changamoto za kupoteza biashara, it is well with my soul. Licha ya kupata ndii, it is well with my soul. Hamsemi amen? Mnasema amen mkiangalia mwalimu. Licha ya kupata A, it is well with my soul. Hata hapo hakuna amen. Licha ya jambo lolote, it is well with my soul. Bwana asifiwe. Sitahubiri mpaka saa 8. Form 4 kujeni niwaombee. Form 4 njooni niwaombee. Sihubiri mpaka saa 8. Naombea form 4 kwa sababu sitakuwa hapa tarehe 26. Hata nimechoka kwa sababu niko kwa crusade mahali fulani. Form 4 ndio nangojea niwaombee. Wanapokuja ningetaka mfahamu ya kwamba mtu mmoja anaitwa Paulo anasema ya kwamba kuishi maisha ya mafanikio ni Kristo. Kuishi maisha ya mafanikio katika elimu.